So 5.5 million viewers ya Power, lakini pia the video pia is very classic, unique, kali kabisa, quality iko juu.
Ndio. Ndio. Asante sana. Kweli.
Nimeona ile scene ya mwanzo ambayo inafungua the video afu kama inaanguka hivi, pia watu wengi wamevutiwa nayo ile.
Ndio.
Na kuna social media clip nikakutana nayo ikawa inaonyesha kama behind the scene kama ilifanyika kwenye green screen.
Ndio. Yeah.
Ilikuwaje ile? Take us through that.
Mi napenda kuandika concept zangu za video. Mi napenda niandike mwenyewe vitu vyangu. Napenda kuandaa vitu vyangu.
Yeah.
Kwa hata idea ya video mi ndo nilikuwa nimeichora mwenyewe, nikamwambia Fole kwamba nataka tuanze hivi, nionekane kama nipo maktaba natafuta kitabu ambacho kimeandikwa Power.
Yeah. Yeah.
Kwenye kitabu iko na mwanzoni unajua idea ilikuwa hivyo. Mwanzoni kulikuwa natakiwa vitabu vingi vya nyimbo zangu zote pale. Ila tukashindwa kuvifanya vyote, kuvibadilisha vilikuwa ni vingi.
Oh.
Yaani ile maktaba ilitakiwa iwe na nyimbo zangu zote. Hodari, Tamu, Over, vile vitabu vile.
Maktaba ya Mbosso ya.
Kwa katika vitabu ndo kuna kitabu kinaitwa Power, ndo natakiwa nikichukue. Alafu kipindi nataka nikifunue tu nianguke.
Kali hiyo. I love it.
Ndio plan ilikuwa hivyo.
Yeah.
Lakini kile tulichokipata ndo Mungu alikuwa ametuandikia.
Location ile ni wapi? Kali sana. Kinyumba kile.
Uwezi amini, ile video ya Power imeshutiwa sehemu tofauti tofauti.
Yeah.
Umeona ile opening ya pale kwenye maktaba, ile ni Sinza, kuna kijumba tu kiko Sinza.
Yeah. Okay.
Alafu zile theme za green wapi, ile ni Iringa.
Yeah. Ah. Okay.
Tulienda hadi wapi ile Faridi? Babu, tulienda hadi wapi? Mufindi.
Mufindi. Eh bana.
Tuliingia Mufindi na ndani tukaenda, sijui kuna sehemu kunaitwa Fox Farm huko.
Ah, ndo kwa ajili ya kwenda kuipata ile location.
Ndani kabisa. Mzee, ni mbali, afu nilikuwa nimefunga, ulikuwa ni mwezi wa Ramadhani.
Wow, okay.
Kwa hiyo ilikuwa ni eneo kubwa, afu hilo eneo ni kubwa, sisi hatujaweza hata kulitumia vizuri.
Okay.
Umeona iko tulichokileta sisi kwenye video?
Yeah.
Tumeshoot pengine hatujafikia hata robo la lile eneo.
Ni kubwa sana.
Sana mzee.
Damn.
Unaweza ukatoka hapa mpaka Mwenge au kavuka Mwenge, ni eneo tu ambalo lina vitu tofauti tofauti.
Na unaipata ile green ile.
Noma sana. Kwa ile video, sehemu kubwa ya video imeshoot kote huko huko.
Ehe. Na ile kama ziwa hivi nini si mto ule ni huko huko.
Kote Mafinga.
Oh yeah.
Yeah. Kote ni Mafinga.
Kali sana hiyo.
Noma sana. Yeah.
Alright. So nakurudisha tena kwenye Power kama ambavyo tumeongelea hapa, numbers zinafanya vizuri, lakini pia ukiangalia mapokezi ya wimbo pia unafanya vizuri, na kwenye maharusi sasa hivi bana haipiti harusi bila Power kwenda nayo.
Ndio. Kweli. Kweli. No power no party.
No power no party. Lakini pia ni wimbo pendwa kwa watu wengi sana.
Kweli.
Na nimeona hapa before ya kuingia hapa umeshare tena report ambayo inaonekana audio bado inafanya vizuri, video pia inafanya vizuri kwenye trending, zimejipanga pale pamoja na Aviola.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na hiki ni kitu ambacho ni cha kufurahisha kwa sababu ukitoa project unataka kuona impact, kuona zimejipanga vile.
Sahihi.
Kama msanii hivi huwa unakuwa ni huko katika feeling gani? Unaweza ukatuambia unakuwa unajisikiaje?
Cha kwanza amani mzee wangu. Kuna amani fulani ya moyo, unaona oh, hiki nilichokifanya Mungu kakipokea, watu wamekipokea, kimepata baraka, kimeondoka.
Yeah. Yeah.
Numbers haziongopi watu.
Numbers don't lie.
Haziongopi.
Yeah.
Zinaonesha, unaona mtaani watu wanavyoongea. Mimi kuna watu wananipigia simu. Kuna dada yangu mmoja yupo Mapinga. Yeye ni sister yangu mtu mzima tu.
Yeah.
Namheshimu kwa sababu pale Mapinga kuna kakiwanja changu kadogo dogo.
Mapinga huko.
Kwa hiyo ndio huwa anakisimamia. Akanitumia message, we mzee wa Power. Unaelewa ni sister fulani, sio mambo yake.
Yani Power ndo inakutambulisha.
Yani mzee wa Power, unakuja lini kunyasi zinazidi?
Yeah. Yeah.
Unaelewa sio?
Yeah.
Kwa hiyo unaona ni kiasi gani mapokezi yamekuwa makubwa, namba zinaonyesha, mitaa inazungumza. Yani katika vitu ambavyo sitaki kuvielezea ni mimi sidhani kama natakiwa niwe naelezea kuhusiana na room number 3.
Cause kila kitu kinajieleza.
Kila kitu kinajielezea, ndio maana tuna post yani.
Yeah. Kila kitu kinajieleza.
Yani ni noma mzee wangu.
All right.
Sidhani kama, sina uhakika, ila sidhani kama kuna EP au album imewahi kutoka ikakimbiza namba kwa speed hii ambayo mimi naiona na mapokezi haya, kuanzia nyimbo kuingia namba 1, namba 2, namba 3, namba 4, namba 5 mpaka namba 6.
Na mapokezi pia.
Kuacha nyimbo moja tu. Unajua mimi mwanzo nyimbo zangu kwenye digital platforms zilikuwa zimekaa hivyo, namba 1, namba 2, namba 3, namba 4, namba 5, namba 6.
Zote zimejipanga.
Zimejipanga. Sichukulie poa mzee wangu.
That's not a joke, man.
No. No.
So